Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, niko maeneo fulani na wataalamu wa mambo ya kibinadamu, na tutawasikia majina yao, lakini pia tutajua kwa nini wanafuatilia sana masuala ya mambo ya kibinadamu, lakini pia kuna yale masuala mbalimbali ambao watu wanadiskasi kwenye jamii, nini ambacho kinaendelea na watu wanatakiwa wafanye nini ili kuepukana na masuala baadhi ambayo ni hasi lakini pia chanya kwa maisha ya kibinadamu. Ya nianze na mkono wangu wa kulia.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Brother, mambo vipi?
Ah, poa poa.
Inakuwaje?
Fit sana.
Ni heri?
Heri kabisa.
Kama mnyonge mnyonge hivi.
Ya, tafakari tu za kimaisha zinazidi kumiminika kwenye kichwa changu.
Au ndo hekima sana hivi?
Ikichangia pia.
Ya basi tungetamani kujua majina yako, unaitwa majina gani?
Mimi naitwa Armad Job Charles.
Charles.
Yeah.
Vipi, umeshaoa?
So nimeshaoa, sema nina familia kabisa.
Una familia?
Yeah.
Na ndio maana wewe ni doctor.
Kabisa kabisa, haipingwi hiyo.
Ah.
Yeah.
Ya, kabla tujaingia kwenye mada yetu tumfahamu naye kiongozi hapa. Mambo vipi kiongozi?
Salamu.
Ni heri.
Ni heri.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Muhammad Faustin.
Muhammad Faustin.
Muhammad.
Umeshaoa au?
Nimeshaoa lakini sasa hivi sina mke.
Au na mke. Ya. Basi ndugu mtazamaji wa Abedi TV, tunaingia kwenye mada yetu kabisa. Kwa nini watu usapoti sana msiba au maiti kuliko kusapoti mtu angali mgonjwa au uzima wa mtu? Why? Kwa nini watu wanasapoti sana? Ukiona mtu anaumwa, sapoti hapo anaomba sapoti ili watu wamsaidie apate matibabu. Shida inakuwa nyingi, moja mbili tatu haieleweki, kuna hiki kuna kile. Lakini mtu anapofariki misaada inatoka tena kwa uharaka sana. Nitanunua sanduku, msafirishe maiti, aende ziko nyumbani, afanyiziwe hivi, hatakiwi kuzikwa hapo, anatakiwa kuzikwa kifahari, anatakiwa kufanya hivi. Yaani mtu akishafariki anakuta mambo yanakuwa mengi. Hiki kimetokea wapi na kwa nini iwe hivi? Kwa nini watu wasimshughulikie mtu wakati angali na uhai? Ya. Dr. Charles, hapa unatusaidiaje? Kwa nini watu wanathamini sana mtu ameshafariki? Hii inatokana na nini?
Ya, kwa mtazamo wangu kwanza ninaweza nikasema tu kwamba sio vizuri kumthamini mtu akiwa amefariki tayari, kutokana na kwamba unajua mtu kama anaitwa mtu anatakiwa haone kile unachotendea, ina maana kile anachotendewa yeye. Just imagine kama ndo mimi nimekuja kukupea kitu umefumba macho, baada nimeondoka ndo nakuja kuambia fungua, hebu tuambie aliyekupea ni nani? Hivi kweli utakuwa na upeo wa kumtambua mtu huyo? Hiyo ni mojawapo sema kwamba ni vyema mtu umpee akiwa anaona. Na kwa wale wanaojaribu kupea maiti, wanatoa misaada kwa maiti, au kwanza wanakuwa sio waungwana, wanakuwa sio waungwana kutokana na kwamba nimekutana na changamoto nyingi katika maisha. Niliwahi kuzungumza na mtu mwingine anadai kwamba ana wivu sana. Alikuwa ni tajiri moja, anadai kwamba ana wivu sana. Sasa nikamuuliza wivu imetokana nini? Akasema kwamba mimi naweza nikatamani sana mafanikio yako, lakini sio kuja kupita mafanikio yangu. Ina maana sio kuja kunipita mimi.
Yaani usimpite level.
Ah ah. Alafu matajiri wengi sana wapo hivyo, na katika binadamu sana iko hivyo. Lakini pia unajua katika kuishi kwake yule mtu aliyefariki, huenda alikuwa tuseme walikuwa hawaelewani sana na mtu yule ambaye anakuja kumtolea mchango siku hiyo, lakini anapokuwa amefariki sasa, anataka kujionyesha nini kidogo ya ustaarabu, sijui anataka kujionyesha labda ana huruma sana. Aha, yani hizo zinaitwa ni fitna, aidha unafiki. Huo ni unafiki, na hiyo inapelekea sana watu wengi kusaidia misiba. Hiyo inapelekea sana watu wengi kupelekea kusaidia misiba, na hiyo yote mimi naweza nikaweza kushauri tu kwamba kiukweli watu wasithamini sana msiba kuliko mtu.
Binadamu ndo mtu muhimu sana, kiasi kwamba ukimsaidia akiwa anapumua kwenye magonjwa atakuwa na shukrani. Unajua alisema kwamba tenda wema nenda zako, usingoje shukrani. Ni kwamba hata kama utakuwa umeondoka, anayebaki atabaki na kushukuru, na akikushukuru wewe hata kama haupo, hizo ni baraka tosha. Sasa wewe unapokuja kutoa, hata kama mtu ameshafariki, shukrani hazipo. Kwa sababu gani? Just imagine ukiwa unampea kuku hivi, kuna shukrani gani kuku anazitoa? Na sababu kiukweli haitoki, kwa sababu ile ni nini? Ni halali yake. Aha, ile ni haki yake unayomfanyia. So kama ulivyosema hapo, unamkuta mtu anaweka sijui milioni 50, mtu amefia sijui Marekani anataka kwenda kuzikwa India, mtu amefia Afrika anataka kwenda kuzikiwa Europa. Kiukweli hayo ni matumizi mabaya ya pesa tena sana.
Ya, tukisalia hapo hapo, watu msikilize kwanza Dr. Faustin. Faustin, wewe unaichukuliaje hii kitu watu wanathamini sana maiti kuliko kuthamini uhai wa mtu?
Ya, ndugu mtangazaji, hii ni mada kubwa na yenye mvuto sana.
Yeah.
Na swali lako ni nzuri, kwa nini watu wanathamini maiti kuliko
uhai wa mtu?
Uhai ama pindi alipokuwa anaumwa.
Yeah.
Ya, kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha watu wanafanya hivi.
Okay.
Na sio za kulaumu sana. Kwa upande mwingine ni kulaumu, lakini kwa upande mwingine sio wa kulaumu.
Okay.
Kabla sijaenda kwa zile sababu, kwanza nikupatie mfano. Unajua hakuna ajuaye kesho na hakuna ajuaye kifo chake.
Okay.
Na hata mimi sijui kifo chako ama kifo changu, hata kifo cha kiongozi hapa. Kwa hiyo unakuta wewe unapoumwa, mimi natia imani yamkini Mungu atakuponya.
Okay.
Sawa? Sasa hivyo basi nachukulia poa poa, kumbe unazoofika. Na navyochukulia mimi poa poa, najua tu kwamba kesho mtangazaji atapona. Unasikia?
Yeah.
Ya, kwa hiyo na take it easy, naona tu Mungu atasaidia atapona. Matokeo yake inakuja kusababisha mtu anapoteza maisha.
Yeah.
Lakini sasa nini ndio inasababisha mpaka huyu mtu ambaye hakumjali ndugu mtangazaji, ama huyu mtu ambaye hakumjali huyu mgonjwa, nini ndio inasababisha sasa mpaka aje sasa ajali maiti na wakati hakujali uhai wake ama magonjwa yake ama kumsaidia kwenye magonjwa yake?
uhai wake,
Ya sababu ya kwanza ambayo inasababisha ndugu mtangazaji, mimi, wewe na kiongozi wetu pale ameongea vizuri sana na pointi yake iko clear, lakini sababu ya kwanza ambayo inamsababisha hata yeye ajali maiti ni huruma, hisia za huruma. Unajua mwanadamu anapokuwa na huruma anakuwa ni mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo hisia zinakuwa zinamcontrol. Sawa? Na kwanza ameshtuka. Huyu mtu mimi nitegemea atapona, sikutegemea kwamba angekufa. Kwa hiyo sasa ghafla bin vu anakuta mtu anakufa. Kosa zinazosababisha mtu wa ajali sana ile maiti ama ajali sana huo msiba ni hisia za huruma.
Yeah, Okay, Dr.
Hiyo ni sababu ya kwanza.
Faustin, tukisalia hapo hapo tu unasema huruma. Kwani unaona thamani ya huruma ipo kwa maiti kuliko kumthamini kukutia ile huruma yako wakati angali mgonjwa kwa hospital anaelemewa, ndio nafasi ya huruma ile. Kwa nini utie huruma wakati ameshafariki?
Na ndio maana nilianza kusema kwamba kipindi alikuwa anaumwa ama kipindi wewe unaumwa, mimi nitachukulia kwamba atapona.
Okay.
Sawa? Na hakuna ajuaye kesho, hakuna ajuaye hata ya baadaye. Hivi kuna wewe hapa tuko kama saa 12, lakini ya saa 2 hakuna ajuaye.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo mimi naweza nikachukulia tu poa poa nikaona yamkini mtangazaji hata akiwa mahututi Mungu yunaye. Kwa hiyo hiyo inakuwa sababu kubwa ambayo inasababisha watu washindwe kuwa na hisia za huruma. Lakini kama mambo yanaenda kinyume na matarajio ya jinsi wao walikuwa wanatarajia, hisia za huruma zinaingia. Hiyo inakuwa sababu ya kwanza ambayo inasababisha watu wawe na huruma zaidi. Hii ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu mwanadamu anapokuwa na hisia za huruma ama mwanadamu anapopata kifo cha ndugu yake wa karibu, huruma inakuwa nyingi sana. Na mwanadamu anapokuwa na hisia za huruma waga anatenda mambo tofauti sana. Kwa hiyo inayomsababisha yeye hatendetende mambo mengi ambayo atayafanya pale, kwanza, sababu ya kwanza ni hisia za huruma.
Sasa Dr. Chazi, unakubaliana na Faustin kwamba Anathamini huruma, ile huruma yake inathaminika wakati mtu ameshafariki, lakini hakuwa na huruma wakati mtu ni mzima. Unasemaje hapo?
Ya, kiukweli ni kwamba kila mtu ana mtazamo wake, lakini pia unajua ye ni professional na kumpinga professional kiukweli ni kosa la jinai katika maadili. Ila mimi niseme tu kwamba unaweza ukawa professional lakini kidogo ukawa ume nani, maana umezeeka. Unajua walikwambia kwamba mtu ukiwa ni professional, ukiwa ni just imagine mtu umezaliwa unakuwa na akili ya kitoto au umekuwa akili inakuwa nani kakamavu sana, lakini mpaka unakwenda kufika tena kwenye uzee, aidha kwenye nani umri uliokwenda kabisa, ndo huo huo uzee mkongwe yani, unakuta tena akili zinarudi. Aha. So siwezi nikasema tu kwamba hajazungumza vizuri, hapana. Na ndo pale nilisema tu kwamba kila mtu ana mtazamo wake, kumpinga haiwezekani, ila tu kwa sababu walikwambia kila hoja ni muhimu katika maisha. Ni makosa sana kupinga hoja la mtu mwingine ambaye ni unamuelewa kwamba huyu ni professional katika swala fulani. Ila mimi ninaweza nikaenda kusema tu kwamba huruma unayokwenda kuitoa pindi maiti imekuwa machoni kwako ndo ile inaitwa huruma ya kinafiki. Lakini kama alivyozungumza, hajazungumza vibaya hata kidogo. Inategemeana na hisia. Kuna wale just imagine, labda ninaweza nikasikia huyo mtu anayefanya huo msaada pindi ya cha maiti aidha marehemu ndo katuacha, labda alikuwa hajahabarishwa kuumwa kwake, hapo kidogo inaeleweka. Lakini pia hata kama alihabarishwa alikuwa hana, unajua hata pia pesa zinakuwa na muda wake. Hata nafikiri wewe mwenyewe uko hivyo.
Chazi, tunaongelea kwamba mtu kapewa taarifa kwamba jamaa kaumwa, basi ukafikiria kwamba atapona tu kama kisi Dr. Faustin ametuambia atapona tu. Baada ya magonjwa kuendelea akafariki, wewe ukawa na huruma sasa. Ndio tunaongelea hapo. Huruma sasa inakuja wakati ameshafariki, na wakati alikuwa bado mgonjwa mautiuti, ukuwa na huruma, ndio naongelea hapo.
Kiukweli sio kweli. Kiukweli kama ni hivyo sio kweli. Huwezi ukawa na huruma mtu amefariki. Huruma inaanza, walikwambia mwanzo wa mvua ni nini? Ni mawingu. Yana nyota njema huonekana asubuhi. Sasa huwezi ukafika jioni ndo unasema sasa nyota njema inaonekana jioni. Huo utakuwa kidogo ni nini? Ni upumba.
Sasa Dr. Faustin, unasema cha kwanza huruma.
Naam. Yeah.
Kuna cha kwanza labda kutakuwa cha pili.
Ina mpaka 17.
Naambia ya pili na inasemaje?
Ya pili ni hofu ya kifo.
Hofu ya kifo.
Yeah, unajua kifo kinapotokea kinakuwa na ukumbusho kwamba kila mtu atakufa. Sawa? Mtu anapofariki inakuwa yani kama funzo fulani kukuonyesha hata kama hata na wewe ulikuwa hai, kesho na kesho yake na wewe hautakuwepo tena.
Okay.
Kwa hiyo kupitia hiyo hofu ya kifo unakuta mtu anakuwa na huruma zaidi. Sawa? Na inakusababisha wewe mwanadamu umtendee maiti zaidi. Sawa?
Okay.
Hiyo ni sababu ya pili, hofu ya kifo.
Ya pili.
Yaani mwanadamu anaogopa kufa.
Kwanza huruma, pili hisia za huruma, hisia za huruma.
Hisia za huruma, hapana huruma. Hisia za huruma. Za huruma.
Ya pili hofu ya kifo.
Ya pili, hofu ya kifo.
Naye ule ambaye anasapoti anahofia kwamba ameshakuwa na hofu, mwenzangu kafariki, ina Okay.
Sawa, yamkini, si ndio maana wanasema hakuna ajuaye kesho. Kifo kinakuja kama ukumbusho kwamba hakuna ajuaye saa wala siku, hakuna ajuaye siku wala saa. Kwa hiyo muda wowote na wakati wowote inaweza kutokea. Kama imemtokea huyu na hakuwa anajua, kwa hata wewe inaweza kukutokea.
Okay.
Kwa hiyo hiyo inakuwa kama ukumbusho, na unakuta sasa mwanadamu kupitia hiyo hofu ya kifo ya jinsi mwenzake amefariki, na kwa kuwa hajui na yeye atafariki lini, anamtendea maiti zaidi.
Yeah.
Hiyo ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ni shida za kisiasa na kiuchumi.
Shida za kisiasa na uchumi.
Shida na uchumi, ndio. Katika jamii nyingi huduma za afya zipo kwa gharama za juu.
Okay.
Sawa? Katika jamii nyingi unakuta mtu anapoumwa anatakiwa apewe matibabu, apate matibabu.
Okay.
Sasa matibabu anaenda kwenye hospital, anapofika kule hospital unakuta gharama inakuwa ya juu. Sasa wewe unapewa taarifa. Kwenye kupewa taarifa kiuchumi kwa kweli huna uchumi wowote, huna pesa ndani ya mfuko wako. Sawa? Kwa hiyo hii inakupatia wakati mgumu ya wewe kumsaidia ama kumjali zaidi mgonjwa.
Okay.
Aha. Kwa hiyo Sababu ya tatu ya shida za kisiasa na kiuchumi. Kwa hiyo kupitia hizi shida ya tatu, mtu anaweza kuwa mgumu kidogo kutoa msaada kwa mtu kipindi angali anaumwa. Bei ghali ya matibabu na wewe mfukoni mwako kuna lolote.
Okay.
Kwa hiyo hapa kujali kutakuwa kidogo.
Okay. Basi unasema kwamba sababu ya kisiasa na uchumi.
Hiyo ni ya tatu. Ndio.
Mtu anaona kwamba pesa, mbona matibabu yana bei kali. Sasa mbona pesa itakuwaje moja hivyo?
Hii sio tena sababu ya jamii. Hii ni sababu za kisiasa na uchumi.
Ya kisiasa na uchumi. Huo uchumi nani anao?
Uchumi si serikali yetu tunaposema
Okay. Atakayesaidia mtu ni nani? Tunaenda kwa nini tunathamini sana
Ndio, atakayesaidia mtu sio serikali, atasaidia mtu ni huyu ambaye anamjali kipindi amefariki.
mtu mwingine? Aha. Okay.
Sasa kipindi huyu mtu anakufa, kipindi yule maiti analala pale chini, sawa? Kipindi yule maiti analala pale chini, yamkini huyu ana kidogo mfukoni, ndio maana anaenda kukitoa.
Okay.
Na kutoa zile pesa ana sababu na ana maana yake.
Aha. Kitu ambacho tunatafuta sana hapo tukiponye, eh? Kwa nini watu wanathamini ile maiti? Unasema sababu za kiuchumi na siasa.
Ndio.
Hiyo uchumi ni mimi napata ule moyo wa kutoa zile pesa nyingi za kugharamia maiti kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, na wakati labda gharama ya kumtibisha ingekuwa ndogo na angepata uhai tena ule mtu. Inakujaje hii kitu ya kusupport ile maiti itoke sehemu kwenda sehemu nyingine hapo?
Hiyo unaongea vizuri, lakini tunapoenda mbele tukumbuke nyuma.
Okay.
Uliuliza kwa nini watu wanamsaidia maiti alipokuwa mzima.
Maiti kuliko
Mimi nakupatia sababu za kwa nini watu hufanya hivyo, lakini ni makosa. Sisemi kwamba wanafanya vizuri, wataelimishwa baadaye, huku mbele kuna elimu watapewa, lakini sababu zinazosababisha wale watu ndo hizi ambazo niko nakupatia kwanza.
Okay. Okay. Ndo hizo. Okay.
Kwanza ni hisia za huruma, pili hofu ya kifo, na tatu shida za kiuchumi na kisiasa.
Ya kifo na kisiasa.
Yamkini kipindi huyu mtu alikuwa anaumwa, mimi sikuwa na pesa, sikuwa vizuri, sikuwa najiweza vizuri, lakini mtu anapofariki zile pesa anaenda kutia pale ni ishara ya kumwenzi, ya kuonesha kwamba tunamuheshimu na kumthamini, sawa, na hatukutegemea kwamba ingemtokea hiyo kitu.
Okay. Okay.
Hiyo ni sababu ya tatu ambayo inaweza kusababisha mtu amjali zaidi maiti kuliko alipokuwa anaumwa, lakini sio vizuri kufanya hivyo.
Okay. Yeah.
Lakini sababu ya nne ambayo inasababisha watu wafanye hivyo ni kuonyesha heshima na upendo,
Kuonesha maiti heshima na upendo.
kwamba walikuwa wanampenda, sawa.
Yeah.
Wengine hutoa kwa sababu tulikuwa tunampenda huyu bwana. Kwa hiyo kupitia jinsi amefariki, wanataka waonyeshe upendo wao na heshima yao sio kwa maiti,
Kwa nani?
kwa mtu, kwa yule mtu aliyekufa.
Sawa sawa sawa, nakuelewa Dr. Faustin, nakuelewa.
Ndio.
Dr. Charles. Heshima na upendo, unaipenda maiti kuliko ugonjwa wa mtu ambaye alikuwa. Unasemaje hapo?
Lakini mi naweza nikawa na neno moja la kuzungumza. Kwanza tusilaumu sana, tusilaumu sana kwa wale wanaofanya hivyo, kwa sababu unajua inategemea na mila na desturi, lakini pia tamaduni ikiwa imeelekea.
Na desturi. Okay.
Ila tukizungumzia sana tamaduni nyingi za Kiafrika, kiukweli kuthamini maiti inakuwa si salama. Unajua kuna tofauti wa ugonjwa na wa akili na matatizo ya akili. Sasa huyo mtu mpaka anaenda kuthamini maiti, huyo atakuwa na matatizo ya akili, so magonjwa ya akili, kwa sababu unajua magonjwa ya akili ndio yule kabisa mtu amekuwa ameathiriwa kisaikolojia, na maana amepatwa matatizo fulani. Lakini mtu anapokuwa kwenye matatizo ya akili ndio pale unajikuta labda ana hofu, ana zile sijui huruma, uoga. Ule uoga, mtu anapokuwa kwenye afya njema anapoteleza kidogo, akifanya kosa fulani hata nyumbani. Just imagine kama wewe umekosea nyumbani, sawa, umetumwa mchele wa 2000 alafu urudishe chenchi 3000, ukaenda huko ukaenda kukera hiyo pesa ukaila, ukaleta 1000 kama chenchi, 2000 umeila, alafu wakaja kuambia baba ashakutafuta ile 2000 uirudishe hapa, tayari ushaila na hauna uhakika wa kurudisha, unatakiwa ukimbie. Sasa pindi unakimbia pale unaitwa una hofu, na ile hofu ndo kwa kitaalamu inaitwa matatizo ya akili, sawa? So ugonjwa wa akili, ugonjwa wa akili ndo yule kabisa ameshachizika.
Sawa. Sasa mtu anapokuwa anafanya hivyo ana matatizo ya akili.
Kuipenda maiti na kuipatia heshima.
Kuipenda maiti, shida ni kupenda maiti kuliko alivyokuwa hai. Unaona? Sio shida kupenda tu maiti. Unaweza ukapenda maiti lakini hata
Ndugu mtangazaji, ningekata hapo kidogo.
Okay.
Unajua anaposema kwamba sijui anapatia maiti, hawampi maiti,
Wanampa nani asiyeonekana pale tena?
hawampi mtu, yani wanatoa zile kwa sababu huyu mwanadamu anatenda kwa hisia za huruma, kwa majuto, yani kwamba hakutegemea kwamba kile kitu kingetokea pale kwa yule jamaa wao.
Okay.
Sasa hawampi yeye, wanatoa ni michango ya kusaidia msiba wake uende salama. Yamkini familia yake haijiwezi, yamkini familia yake haiwezi kaendesha msiba wake vizuri. Sasa hii kutoa pesa kipindi mtu anafariki, kwanza inamaanisha kwamba hatutakusahau, tutakukumbuka daima. Sawa, ni heshima na upendo. Hivyo ndugu mtangazaji, unafikiri kwenye kila msiba watu wanatoa pesa?
Ah, sio kila msiba.
Aha. Sasa kama kuna watu ambao wanakuheshimu, matajiri na maskini, ni lazima watoe mchango wao, hii kuonesha kwamba hawakupi wewe maiti.
Okay. Dokta, tuende sababu ya nne. Sababu ya nne sasa, oh, yeah, na upendo.
Sababu ya nne ndio mimi nimesema kuonyesha heshima na upendo.
Ya tano
Lakini sababu ya tano ni kuonyesha kutafuta ridhaa ya Mungu.
kutafuta ridhaa ya Mungu.
Ridhaa ya Mungu, yani baraka kutoka kwa Mungu.
Okay. Kwa Mungu.
Katika imani nyingi kutoa misaada kwa ajili ya wafiwa, kutoa misaada kwa ajili ya wafiwa.
Ni heri kutembelea nyumba ya matanga kuliko, yaani kwenye vesi ya Biblia ndio wanasema ni heri kutembelea nyumba ya matanga kuliko nyumba yenye karamu. Ndio yani kwa kutafuta baraka za Mungu. Eh? Yaani ndio ile vesi kwenye Biblia wanasema kwamba ni heri kutembelea nyumba yenye matanga kuliko
Tanga kuliko yenye sherehe, yenye furaha.
yenye sherehe. Okay.
Sawa. Kwa hiyo watu wanapotoa ile michango kwa yule marehemu ni wanatafuta ridhaa ya Mungu, baraka ya Mungu.
Okay.
Sawa. Kwanza sio sababu moja tu, kuna sababu nyingi ambazo nishazitaja huku nyuma, hisia za huruma, hofu ya kifo, sababu za kisiasa na kiuchumi, na hii nyingine kuonyesha heshima na upendo, na hii hapa kutafuta ridhaa ya Mungu.
Okay. Ya kifo na uchumi, heshima na upendo. Okay.
Yaani watu wanafanya kwa sababu, yani yote kuendana na kwa sababu, kwa nini tunafanya hivi, na hawampatii marehemu, wanaonyesha upendo, wanaonyesha heshima na mambo mengine kwa familia.
Okay. Kwa familia sasa au? Okay.
Yani wanaashiria walivyokuwa yani sijui nikuelewesheje, yani hawakuwa wanategemea kwamba yule mtu angelala pale,
Okay.
yani angefariki, hawakuwa wanategemea, lakini imetokea, basi wanakuwa na hisia za huruma.
Afu sababu ya sita.
Sababu ya sita ni unyenyekevu na misaada. Watu wanapokuwa wamesimama mbele ya mauti huonyesha unyenyekevu mkubwa.
Kama wao si watenda dhambi, yani wanaogopa kifo.
No. Hawa wanakuwa huonyesha unyenyekevu mkubwa kwa kutoa msaada, wakijua kuwa mwenye heri ni yule anayesaidia.
Okay.
Mwenye heri ni yule anasaidia.
Yani anaposaidia anakuwa sasa yeye ni muheri.
Kwa hiyo
Anaposaidia.
no, hiyo ni msemo ya Kienga, mwenye heri ni yule mwenye kusaidia.
Si ndio?
samahani kidogo hapo ningechangia kidogo, ni kwamba mimi sijataka kuwakata kama vile labda tuna ushindani ndani yetu, ni kwamba tuna discuss
Okay.
Hii ni debate,
tu, lakini yeah, huu ni
Debate ni lazima
lazima ukate uendelee, ongea.
mjadala kidogo. Huu ni mjadala lakini inatakiwa tuzungumze mambo muhimu sana.
Yeah.
Ni kwamba kama ninavyojua mimi, just imagine kwa profesa anavyodai hajakosea, profesa hajakosea, lakini mimi ninakwenda kushauri kitu kimoja, licha hatujafika kwenye mambo ya kushauri, ni kwamba unajua uwezi ukazungumza kwamba mtu anakuwa anatoa msaada baada ya kifo. Just imagine ni kama unaweza ukaambiwa kwamba aliyesafirisha maiti, sawa, mwili wa marehemu kutoka South Africa kuja Dar es Salaam ni mtoto wake wa kwanza aliyemzaa, sawa, kwa gharama ya milioni 20, lakini kipindi anaumwa alikuwa anaombwa 700,000 alafu ikakosekana. Hilo jambo nalizungumziaje? Na ndo pale wanasema kwamba usishangae mtu akafa kwa njaa, lakini baadaye msibani kwake Pakapikwa pilau.
Wakala vinono.
Aha.
Ya, hiyo unaongea ni kweli, unasema kweli kabisa, na hiyo ni tabia iliyopo kwenye jamii yetu, sawa.
Hiyo
Lakini kuna sababu zinazomsababisha huyu mwanadamu.
Hizo sababu tunataka kuchanganua hizo sababu hizo.
Sababu si ndio hizo hisia za huruma, hofu ya kufa. Yaani kipindi mtu anapofariki, ndugu yangu, kunakuwa kitu kingine ambacho wewe huwezi kukielewa. Mwanadamu anapokuwa na hisia za huruma, mwanadamu anapokuwa na hisia za furaha, mwanadamu anapokuwa na hisia za makasiriko, anakuwa ni mtu mwingine tofauti. Kwa hiyo kuna kipindi cha hisia kali, anatenda kwa hisia kali, anatoa, yani ana sacrifice kila kitu pale akiwa na hisia za huruma, sawa.
Okay.
Mwanadamu tena akiwa na hisia za makasiriko pale anaweza akatenda bila huruma, anaweza akaua, anaweza akafanya kitu chochote nini nini nini. Na mwanadamu pia akiwa kwenye hisia za furaha huwa kuna vitu ambavyo anaweza akafanya vya kushangaza sana. Sasa kwenye hisia za huruma ni ya ajabu sana, na hii inayomsababisha yeye, sio yeye kwamba yeye anafanya kwa kutaka yake, ni huruma inampata kwa sababu ya yule mtu alikufa, yeye hakutegemea kwamba angekufa kwa huo ugonjwa. Ndio maana alikuwa na take it easy, alikuwa anachukulia poa poa.
Basi kuna sababu nyingine kama ya nane, unasema sababu ya nane.
Ya, unajua shida saba ni ya saba, tuko kwenye saba.
Ya saba, okay.
Shida ya kumsaidia mtu akiwa hai. Watu wengi wanafata mkondo. Sawa. Watu wengi wanafata mkondo wa kundi na kutoa msaada wanapokuwa na mtu maarufu au wakiona wengine wanatoa.
Wanatoa.
Sawa.
Okay.
Kipindi mimi naona kwamba mara nyingi watu waga hawatoi msaada kwa mtu anapoumwa.
Anapo, okay.
Mara nyingi hawatoi toi, na mimi siwezi nikatoa. Lakini kama nafika kwenye mgonjwa yuko pale nakuta wanatoatoa vitu na wanatoatoa vitu, na mimi naingia kwenye huo mkondo.
Kwenye huo mkondo huo.
Kwa hiyo sasa watu hawatoitoi sana vitu kwa sababu ni mkondo wa watu, hawatoagi vitu kwa mgonjwa zaidi.
Okay.
Na kingine tuseme kwa sababu ya kula, tuseme kwa sababu ya kumjali, kumsaidia mgonjwa anapokuwa hospitalini. Huyu ni mgonjwa hawezi akala sana. Huyu ni mgonjwa hana nguvu ya kufanya mambo mengi sana. Unajua kwa sababu gani? Mwili wake unachukua nguvu zake zote kupambana na yale magonjwa. Mwili unapambana na magonjwa.
Na magonjwa.
Sawa. Kwa hiyo hivyo hata nguvu ya kula anakuwa hana. Hizo nguvu za kula zinapambana na nini? Na magonjwa. Kwa hiyo sasa hata unaanza kupiga hesabu hapa, hata nikimpelekea kitu fulani hawezi akakitumia, nikimfanyia hivi hawezi akakitumia. Kwa hiyo unakuta watu wanakuwa na take it easy, wanaona Mungu atamsaidia atapona. Lakini sasa baadaye anapofariki watu wanashikwa na hiyo hisia za huruma.
Na samahani kidogo niendelee kuchangia hapo, ni kwamba unajua hapa tunajaribu kutafuta sababu, na tunapokuwa tunatafuta sababu tuangalie sababu zipi za msingi.
Sababu.
Tukizungumzia kwa ujumla ni kwamba hususan kile kinachofanyika mara nyingi, lakini pia hatujazungumza kwa ajili ya kila mtu. Unajua vile unavyoweza kumchukulia baba yako, kaka yako, mdogo wako, dada, sijui mama na yani kifupi, in short ni mtu wa familia yako wewe, ni tofauti na unavyoweza kuja kumchukulia rafiki aidha mtu baki.
Abedi TV, jicho la nyumbani.
Ndugu Faustin,
Naam.
umesha sababu ya saba.
Ndio.
Lakini pia ya nane ipo.
Ndio.
Okay, ya nane ni ipi?
Ya nane ambayo inasababisha mtu amsaidie marehemu aliyekufa kuliko alipokuwa akiumwa ni ukosefu wa elimu na ufahamu.
Ukosefu wa elimu na ufahamu.
Na ufahamu.
Okay.
Wakati mwingine watu hawaoni umuhimu wa kuchangia matibabu
Okay.
kwa sababu hawana ufahamu wa matatizo ya kiafya hadi inapotokea kifo.
Okay.
Hii ina maana kwamba mtu anaweza kuona kwamba mimi sioni umuhimu wa kutoa msaada, ama mtu anachukulia poa magonjwa ni kwa sababu ana elimu ya magonjwa.
Magonjwa yale ambayo yanamsibu
Yanamsibu yule marehemu, yaliyokuwa yanamsibu huyu ambaye alipewa taarifa, yeye hana experience, hana ujuzi mkubwa kuhusiana na huo ugonjwa.
Okay.
Kwa hiyo yeye ana take it easy, anachukua poa poa tu.
Kwani hiyo unafikiria inaweza kuwa ni tija sana kuliko kwenda kwa yeye anajua kwamba mimi si mtaalamu.
Ndio.
Mimi si mtaalamu kabisa ya magonjwa. Na huyu jamaa ameshaumwa.
Kwa nini nichukue hizi na najua msaada unaweza kutokea sehemu fulani, niende hospital ili nipate msaada.
Ndio. Anayekuwa na tatizo hapa sio mgonjwa.
Hapa tuongelee mgonjwa.
Ni huyu aliye anatoa msaada kipindi amefariki.
Huyo Aha.
Yaani kinachomsababisha asijali sana magonjwa ya mtu ni kwa sababu hajui yale magonjwa yana nguvu gani. Ndio maana inachukua poa poa tu, atapona huko hospitalini. Sawa?
Yeah.
Atapona tu kwa vidonge. Sasa inayomsababisha yeye afikirie hivyo ni ufahamu mdogo na ukosefu wa elimu. Hana elimu ya kutosha kwa sababu ya yale magonjwa. Hajui madhara ya malaria. Hajui, hana ufahamu wowote kuhusiana na magonjwa ya malaria. Kwa hiyo yeye atachukua poa poa tu, atajua tu kwamba malaria ni itatibika.
Ni ugonjwa kawaida tu, atapona.
Wa utatibika.
Hapa ina Dr. Chazi, wewe unachukuliaje hiyo? Kukosa elimu inaweza pia ikapelekea mtu kukosa kumsaidia mtu na kwenda kusaidia maiti.
Yeah, tuseme kiukweli ni changamoto inayotokea, lakini pia mimi kwa upande wangu niseme tu kwamba jamani, tusiwe wanafiki katika kuzungumza. Yeah. Swala zima tunalokwenda kulizungumzia hapa ni swala la namna gani mtu anathamini maiti akiwa aliyakuwa kwenye uhai wake akusamini. Aha, Kukosa binadamu.
Yani kukosa binadamu.
Ha. Na hii mada mimi nahisi kwamba ni nyeti sana. Hii ni nyeti sana, lakini pia kwa tunayoyachangia tu tunaangalia, je, anapiga moyoni kabisa aidha vipi? Ya, mimi niseme tu kwamba uwezo ukaja kumzungumzia, just imagine kama ndo baba yako mzazi kabisa, alafu ukajadili na ukadiscuss kama unavyoonaga watoto wako. Nafikiri wewe si una mtoto?
Yeah.
Wangapi sasa?
Na wawili.
Wawili. Unajua usumbufu. Just imagine aliumwa utotoni, ha? Mpaka leo sijui wamekuwa wa level gani. Sasa fikiria hivyo hivyo ndo babako alivyokuwa, alafu unashindwa kumpea msaada huku ukiwa unadai kwamba hujui uzito wa ugonjwa, we si mtaalamu. Hivi kweli inaenda akilini?
No, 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 no. Hapo unajibu vibaya kidogo. Nimesema kinachosababisha yule aliyepewa taarifa ya huo ugonjwa, yeye hana ufahamu wa huo mgonjwa, sawa? Hajui ugumu ama uzito wa huo ugonjwa, ndio maana ana take it easy. Lakini sio sababu moja tu ndio inamsababisha. Yaani wewe usisimamie kwenye hii sababu. Hivi leo unaniambia jamani, mimi nataka nifanye harusi, sawa? Nataka nifanye harusi hivi, nataka mchango wako. Kama wewe una pesa unafanyaje?
Kama sina pesa si
Utajali sana hiyo kitu yangu?
Siwezi nikajali kwa sababu sina pesa, lakini endapo nina pesa
Utatoa.
Kama sina huo moyo
Moyo Moyo wa kutoa.
wa kutoa. Ni kweli nina pesa lakini ameshaniomba, nafanyeje?
Moyo wa kutoa ile unakosa kibinafsi yako, lakini watu wote majority haiwezi kuwa yote. Yaani watu kwa wengi, majority haiwezi kuwa hivyo. Hii hapa niko nakwambia ni sababu za kwa nini watu wanafanya hivyo.
Okay.
Sawa? Hii ni kwa nini watu wanafanya kujali maiti kuliko. Kumbuka mada tunayo. Mada ni kwa nini watu jamii
Kwa nini wanajali sana maiti kuliko kujali mtu angali hai?
maiti hawa jamii hawana ufahamu mwingi wa ugonjwa.
Sababu ya nane hiyo.
Sababu ya Ya tisa ni tabia ya kulipa wema kwa wema.
Ya nane, ya tisa.
Sawa?
Okay.
Kipindi huyu mtu alikuwa mzima, yamkini alikuwa kuna vitu vizuri alikuwa anafanyia huyu mtu. Sawa? Wewe ulikuwa mzima, ukaumwa. Ulipokuwa mzima ulikuwa unanifanyia mimi wema.
Okay.
Ulivyoumwa mimi nitegemea kwamba mtangazaji atapona. Sawa?
Yeah.
Nikakuacha huko. Lakini unapofariki naanza kumbuka wema wako.
Okay.
Wema ni akiba na ubaya ni akiba. Sasa unapolala hapo, hiyo wema wako na kulingana na zile hisia na hofu ya kifo ambayo imeshaingia mimi ndani yangu, hapo nataka nilipe wema kwa wema.
Okay.
Sawa? Kwa hiyo inakuwa kama nalipa wema kwa wema.
Unakumbuka yale ambayo niliyokutendea, unatakiwa sasa kuyalipa. Unayemlipa sasa ni
Alipanda shamba lake leo, atalivuna kesho. Sawa?
Okay.
Ehe. Kwa hiyo sikulipi wewe,
Unailipa nani sasa?
Familia yako.
Brother, unatuambiaje Chazi?
Ya, mimi naendelea kuchanganua tu kwa sababu ni mjadala ambao kidogo unahitaji fikra za ndani zaidi.
Unatakiwa ufikirie hapo.
Ya, hizi ni fikra zilizo ambazo zipo kwenye high level.
Wewe kama doctor unatuambiaje? Yeah. Na hapa tukumbuke kwamba tunatakiwa kusaidia jamii.
Mimi naweza
Jamii tunatakiwa kuisaidia. Wanazoea kufanya mambo kama haya.
Ndio, bado hatujafika, bado hatujafika kuwaelimisha.
Na ndio maana tunachakanua ili tujue zile ya ili Ya, ili tunataka ya tuko vizuri.
Hizi ni sababu. Hapa tuko kwenye sababu za kwa nini.
Tunajua sababu zile sababu zile.
Ndio hizi tunazotoa.
Aha, ndio hizo hizo. Yaani anataka kulipa wema kwa wema.
Kwa wema. Alipanda shamba lake leo atalivuna kesho.
Aha, ile shida tuseme alikusaidia jana, leo kaumwa, ukakuwa kama umezembea kidogo kafariki, unakuja kumsaidia ameshafariki. Unasaidiaje mtu amefariki?
Wewe kwanza nikuulize ndugu mtangazaji, kwanza kabla hujamwendea huko. Wewe unamsaidia nini mtu aliyefariki?
Okay. Ndo tatizo hapo tulionayo.
Wewe kwanza.
Tunamsaidiaje mtu aliyefariki?
Wewe umsaidie tena mtu aliyefariki, wewe una msaada naye, unasaidia hawa waliobaki kwenye majonzi, na wewe una share majonzi yako ya kuonesha kwamba ulikuwa naye pamoja.
Aha. Hapo ndo kwenye mada yetu iliyo. Tunazungumzia kwamba tuna share na familia sasa. Hatushare tena na maiti.
Ndio.
Yaani hatumsaidii yule aliyefariki.
Sasa familia yake mimi sikuwa naijua.
Tunasaidia familia. Okay.
Lakini kupitia maiti, kupitia yule marehemu, Ndio nijua familia.
Ndo unajua familia. Okay. Pamoja na hapo mimi sikumjali, hapo ndo kuna tatizo.
Kwa nini sikumjali?
Sikuijali ule ugonjwa wake.
Mimi sikumjali ni kipindi, ndugu mtangazaji, sikumjali ni kipindi nilitegemea kwamba yeye angepona. Kwa imani yangu mimi.
Ulitegemea. Sasa unatuambiaje?
Walikwambia katika maisha, alisema kwamba ni bora ukajaribu alafu ukashindwa, lakini kuliko
Kuliko kutokujaribu kabisa, kutokujaribu kabisa.
Kujaribu.
Sawa.
Sasa ukiwa unazungumzia kwamba mimi nilitegemea.
Nilitegemea.
Kwanza katika maisha hilo swala halitakiwi. Nilitegemea. Mambo ya kutegemea ndo sawa na ngoja ngoja umiza tumbo. Sawa? Katika maisha huwezi ukasema kwamba nilitegemea hili. Na ndo siku zote jibu la nilitegemea walijibu kwenye majuto ni mjukuu. Mi niweze kusema tu kwamba sababu hizo tusiwe wanafiki na tusitake kwenda mbali kudiscuss mambo ambayo kidogo hayapo na si ya msingi sana. Mimi niseme tu kwamba hapo hamna sababu za msingi sana zinaweza zikamfanya mtu asimjali nani?
Mgonjwa.
Mgonjwa. Hapo ina maana kwamba mimi sijataka kumpinga profesa. Tafadhali narudia. Sijataka kumpinga profesa, lakini na itifaki izingatiwe. Mimi nitaka kusema tu kwamba kuto kumjali mtu kwenye uhai wake alafu kaja kumjali baada ya kifo,
Lakini mimi nafikiri hiyo ni shauri na mimi nitashauri unavyosema.
si salama sana.
Lakini ndugu mtangazaji, yeye amesema sababu za kwa nini watu hawamjali mgonjwa wanamjali maiti.
Sababu
Sasa samani kidogo.
Ndio hizi sababu mimi
Samani kidogo.
Okay,
nazitoa.
Ndio.
uko vizuri, uko vizuri.
Sababu sikiliza kidogo. Unajua kunakuwa na sababu, unajua kuna sababu zingine za kijinga eh? Linaweza linatoka kwa mtu mwingine, wewe ukaja kurepresent, lakini bado likiwa ni sababu la kijinga.
Kijinga.
Na hata hilo sababu likiwa la kijinga, lazima kama profesa unatakiwa likemeni hapo.
Okay.
Sasa ukiwa profesa unakuja unapokea, unajua just imagine hata kwenye utangazaji tunaambiwa kwamba unaweza ukawa umewasilisha habari yako kwenye chumba cha nini?
Cha habari.
Cha habari, sawa? Au aidha chumba cha uhariri.
Cha uhariri, okay.
Sasa kuna mhariri kipindi anahariri taarifa yako, sawa? Anakuja kuona kuna mambo ambayo si ya msingi, lazima yatoe kwa kupeleka kwenye chumba cha nini? Cha habari.
Lakini ndugu mtangazaji,
ili kumpea mwandishi wa habari.
Ndugu mtangazaji, mimi ningetaka nifafanue kidogo.
Sijui kama naeleweka.
Naona ndugu Charles amepaniki kidogo kwa sababu ya sababu natoa.
Kiukweli mimi sijapanic. Kiukweli mimi sijapanic.
Umepaniki kwa sababu gani? Charles ameshindwa kuelewa mada ni nini.
Ndio.
Sawa. Charles anatoa ushauri moja kwa moja. Hatujafika kwenye ushauri. Wewe hujatuambia sisi tushauri.
Bado tuko kwenye sababu.
Tuko kwenye sababu.
Na anachakanua zile sababu zile.
Hajatakiwa kuchakanua sababu kwa sababu sio sehemu ya sababu. Anatakiwa atoe sababu za kwa nini watu wanafanya. Yaani yeye hajatakiwa kutoa ushauri Wala kuambia watu waache.
Okay.
Hapa wewe unaambia, unauliza ni nini inasababisha watu wafanye hii moja mbili tatu nne, ndio sababu tunatoa.
Nini? Zile sababu zile. Chazi, utatuambia sababu.
Naam.
Tuambie sababu ya 10, ya 10, ya 10 ile ya 10, ya 10 na kabili.
Ya, kinachosababisha tena watu washindwe kusaidia watu wakiwa hai ni unyanyapaa wa aibu.
Unyanyapaa wa aibu.
Ya, unyanyapaa na aibu, na aibu ya kuwasaidia kipindi wangali hai.
Na aibu.
Tuseme leo mimi naweza kuwa niko na pesa zangu, lakini mimi na wewe hatuelewani tena.
Okay.
Sawa? Wewe kwanza, mimi nikija kukusaidia unaweza kasikia aibu. Kuna kipindi unaweza kasikia aibu, ah, akija kunisaidia huyu sijui nini. Sawa?
Au mfano nilikuwa rafiki yako sana, wakati wa magonjwa kunijali, lakini nimefariki, nasikia aibu, ah, mimi kama rafiki yake kweli.
Hajazungumza hivyo.
Sio kwa njia hiyo.
Jamani, sio kwa njia hiyo. Njia hiyo ni kwamba labda mlikuwa marafiki kabla, baadaye mkaja kukorofishana, nilivyomfuata mkaja kukorofishana. Sasa baada ya kukorofishana, kibahati mbaya mimi ni rafiki yake, tukakorofishana, lakini yeye ni kidogo ana pesa yake, lakini akaja kusikia taarifa bwana fulani ameugua.
Fulani ameumwa,
Sawa, kipindi anasikia zile tetesi fulani ameugua, yeye kama rafiki, licha tuligombana, atakuwa na kale kamoyo fulani, aidha kaaibu, tuseme na moyo wa kusaidia, lakini sasa aibu inamuingia, huyu mtu nitaendaje kumsaidia aliyakuwa kuna moja mbili tatu ambayo haiko sawa.
kaaibu. Mbili tatu. Sasa kipindi mtu anapofariki sasa, hiyo aibu inaisha.
Unaona, ndo unafiki sasa.
Wewe hatujafika kwa kukosoa, wewe hapo ndo unaenda mbali.
Shida iko hivi bro, iko hivi, sikiliza, iko hivi kiongozi, ni kwamba tusidanganyane, sababu zinaweza zikafika hadi 100 zikawa za upumu.
Yeah.
Tena narudia hili jambo, sababu zinaweza zikafika hadi 200. Tukisema tubaki hapa, sababu zitafika hadi 500, lakini zikawa si sahihi. Nafikiri mimi nilitoa sababu kadha wa kadha tu, kama sababu 4 au za 5, sawa eh? Na zile za kwangu zimeisha, sitokuja kuongea na sito tena kuja kurudia, sawa? Bali tu mimi ninabaki hapa kuchakanua kama profesa anavyozidi kuendelea kuzungumza. Kila anachokizungumza yeye kikiwa sahihi, mimi nitakiunga mkono, ila kikiwa tofauti hapa, hata mimi sijashauri. Kama mnanielewa vizuri, mimi sijashauri.
Wewe unashauri.
Mimi ninajaribu kuchanganua yale anayozungumza, kwa sababu tuko kwenye nini, hub debate, na unatakiwa udhibitishe nini hoja yako, sawa? Kipindi unatoa unajenga hoja, lazima uidhibitishe.
Ndugu mtangazaji, mimi unatakiwa
Nafikiri naeleweka vizuri.
Yeah, unaeleweka, unaeleweka.
kuwa unaturudisha kwenye mada.
Yeah.
Wewe hujaniweka mimi nitoe sababu afu yeye achanganue sababu. Sijui kama umenifuata.
Naelewa.
Unamuuliza sababu zake na mimi natoa sababu zake. Kama yeye anasema sababu hazipo tena, angekaa asubiri kipindi cha kukosoa jamii.
Okay.
Sawa? Kipindi cha kukosoa ama kuwapewa ushauri ndio atasema ni ujinga, sio vizuri, moja moja mbili mpaka kumwisho.
Kuwapia ushauri. Okay. Yeah.
Lakini hapa tungali kwa sababu za kwa nini jamii inasaidia marehemu. Tunajua kweli ni vibaya, lakini sababu ni zipi zinazosababisha
Ni zipi
Samahani kidogo.
wasijali?
zinapelekea kutokujali?
Hiyo ndo sababu zinazohitajika sasa hivi.
Samahani kidogo. Samahani kidogo. Niseme hapo nimeelewa, lakini nitakwenda kuuliza swali. Tunaposema sababu za jamii kutokusaidia mtu akiwa hai na wakamsaidia pindi anapokuwa amefariki, hizo sababu zinazozungumzwa, je, ni sababu tunazozijua sisi aidha ni sababu zilizotoka kwa wanajamii? Unaona?
Okay. Okay.
So ndo kwa maana nikasema hivi, kuna sababu zingine hata kama unaweza ukazijua hizi sababu zipo, lakini zikawa si muhimu kuleta kwa jamii, kwa sababu itafika stage jamii itakupinga eti anachokizungumza
Sasa jamii sikia,
Ya.
si salama.
Hapa jamii wanatakiwa kujua kwamba hizi sababu waga zinawatokea na mmojawapo ni hizo sababu wanatakiwa kuzijua. Kumbe hizi sababu zinafanya hivi, na tunatakiwa hapo mbele hapo mbeleni hapo tufanye hivi, lakini kuna point ambayo tutafikia hapo mbele ya kufanya nini.
ndo zinatufanya sisi tufanye hivi. Kukitokea hivi tufanye hivi, tufanye nini ili tuepushe hii.
Hapo kuna sababu nyingine
Sababu zipo nyingi.
ya 11 hiyo,
Ya 11. 11 ni kwamba watu wengi wanasaidia maiti kutafuta sifa kwa jamii.
kujiproud.
Sio kujiproud. Kutafuta sifa. Unajua kuna ile kujiproud na sifa.
Okay.
Kujiproud ni mimi natoaga, unaanza kujiongelea mwenyewe, lakini unatoa unakaa kimya, hiyo sio kujiproud.
Sasa hiyo sifa naipataje yeye? Yeah.
Sifa ya mwenye haki inaangaza kama miale ya jua.
Sifa ya mwenye haki inaangaza kama miale ya jua.
Miale.
Sawa. Kipindi mtu anafariki, wewe si unaingiza mkono wako kwenye mfuko, unaweka, unakaa kimya. Sawa. Lakini hakuna siri hapa chini ya jua, itajulikana kwamba yule fulani waga anasaidia.
Alifanyaga hivi.
Sawa. Hiyo ni sifa zako. Nasikia, ndio maana unasema sifa ya mwenye haki huangaza kama miale ya jua. Sawa. Kwa hiyo yeye anasaidia kwa sababu ya kutaka hewa nzuri na jamii, na jamii wakijua kwamba huyu jamaa waga anatoa misaada, watakuwa na relationship nzuri naye. Sawa. Hiyo ni sababu ya 11 ambayo inasababisha watu kumsaidia maiti. Lakini sababu ya 12, utamaduni wa kuonyesha moyo wa umoja.
Utamaduni wa kuonyesha moyo wa umoja.
Moyo wa umoja, ndio maana watu wanasaidia maiti.
Maiti.
Sawa. Kama nilivyoanza kusema huku nyuma ni kwamba tulishindwa kumsaidia marehemu kipindi alikuwa mzima kwa sababu ya imani zetu kwamba angefanya nini?
Angepona.
Angepona. Na iliyosababisha kwamba sisi tuweke hii imani ni kwa sababu ya nini? Hatuna ufahamu wa magonjwa. Tulikuwa tunachukulia chukulia tu kiurahisi. Lakini matokeo yake inakuja kutuponza. Sasa sababu sasa ambayo tena inatufanya tena sisi tumsaidie yule marehemu ama tusaidie familia ya marehemu ni utamaduni wa kuonyesha moyo wa umoja. Sawa?
Yeah.
Kutoa msaada kwa familia za wafiwa huonyesha umoja katika jamii. Huonyesha umoja katika jamii kwamba hii jamii haiko peke yake.
Haiko peke yake, wanasapotiana.
Ndio sababu za watu kutoa misaada Kwa wafiwa.
misaada kwa wafiwa.
Na ndo tunapotoa misaada kwa wafiwa ndo tunaonekana kwamba tunamjali marehemu. Tunamnunulia labda jeneza nzuri, tunamnunulia, tunamwekea sanda nzuri, nini. Hiyo yote ni sababu, aha, hiyo yote ni sababu za huku nyuma.
Tunajenga kaburi.
Hiyo yote ni tutakukumbuka daima, hatukutegemea kama ikitokea, sijui nini, tulikuwa tunakupenda, ni upendo. Maana ni sababu zote zile. Ndio maana jamii wanafanya hivi. Na sio kwamba wanafanya kwa wao kujua, lakini kisaikolojia. Sawa? Na katika utafiti unaonyesha kwamba jamii inafanya hivi kwa sababu ya hizi sababu ambazo niko nazo. Kama wewe jamii hauna sababu yako hapa, kama wewe jamii haushikwi na sababu zote ambazo nazosema hapa, kuna sababu yako moja ambayo inakusababisha wewe ukutane na hii.
Basi ataandika comment pale chini.
Ataandika comment, atasema ya kwangu mimi ni hii, nahusiana na hii.
sababu
Aha. Wengine wanatoa kuhofia hasira ya viongozi wao wa kijiji.
Wanatoa, wanasaidia kwa kuhofia zile hasira za kijiji, viongozi.
Hofia hasira ya kijiji, Viongozi. Kwa sababu gani? Mimi nisipotoa kiongozi ataniona mbaya, kwa sababu mimi naishi kwenye jamii. Sawa. Sasa nisipotoa hapa na matatizo ni ya kwetu sote, yamkini kesho na kesho yake Itanikumba mimi na watashindwa kufanya nini?
Itanikumba.
Kunisaidia kwa sababu mimi sikusaidia. Hii ni sababu tena mojawapo ya kwa nini watu wanajali Maiti.
maiti.
Sawa.
Tunamsaidia labda kesho na mimi naweza katokea na mimi kanikumba, watanisaidia na mimi.
Inaweza katokea Ndio. Watanisaidia na mimi. Sasa kwa nini wanaogopa hasira ya meya ama hasira ya mkuu wa kijiji? Ni kwa sababu mkuu wa kijiji ataona hapana, huyu mtu mbona anajitenga na sisi, na sisi ni wanajamii wote, leo kwa huyu, kesho kwa huyu, kwa nini anajitenga na sisi? Kwa hiyo kulingana na hiyo hofu ya meya wa kijiji ama hofu ya mkuu wa mwenyekiti ama hofu ya kiongozi fulani, wao wanatoa ili na wao wawe na sifa nzuri.
Hivi Chazi, kwenye kijiji chako mtu asiposapoti kwa ile michango kidogo kidogo kwenye msiba wanafanyaje?
Ya kiukweli, kwanza niseme tu kwamba kwenye sababu hizo kidogo zimenigusa, zina mashiko ndani yake. Kuna mtu kuna sababu nyingine hapo ambayo kidogo ilitaka kuingiliana ni kwamba mtu mpaka anasaidia tuseme ndo nini, anasaidia maiti ha? Anasaidia maiti kuliko Uhai, sawa.
Uhai.
Ni kutokana na kwamba pindi mfiwa, pindi tuseme, pindi mtu anauguza kidogo, anajitahidi kupambana kwa ajili, anafanya his best, sawa, kwa ajili ya mgonjwa wake ili arudishe uhai, lakini inafika stage anapokuwa ametoweka duniani, mfiwa anakuwa nini, hana nguvu yoyote.
Ili arudishe uhai wa mgonjwa.
Kwa hivyo hapo kidogo anahitaji msaada, na ndio kwa maana watu wengine inawatouch, sawa, inawatouch kwenye mioyo No, inatakiwa sisi tuchukue hili jukumu, kama kutengenezesha nini
Jeneza.
jeneza, labda kusafirisha mwili, sawa ya ham, hiyo iko hivyo kwa wanajamii. Lakini ikiwa wewe ni mwanafamilia unayefanya hivyo, hapo kidogo ni tofauti, lakini ikiwa kwa mwanajamii, hiyo inaenda hivyo, sawa. Na kwenye kijiji changu kama ulivyodai, kwenye kijiji changu mimi ni kwamba usipotoa mchango hapo labda wataelewa huna siku hiyo, kwa sababu unajua ni hali ya kujisikia, si lazima.
Okay.
Sawa, msaada hutoki kwa lazima, unakuwa unashindwa, unakuwa unaokopa vitisho. Ina maana siku hiyo usipotoa unaeleweka tu kwamba mimi sijatoa kwa sababu sina. Aha.
Ikiwa ni sugu kabisa.
Na ikiwa ni sugu yanakurudia, walikwambia kwamba mtenda akitendewa anafanyaje? Anahisi kuwa ameonewa. Aha. Kwa hivyo wewe ukiwa sugu kwenye tatizo fulani, sio tu kwenye msiba, sawa, sio tu kwenye msiba, hata kwenye midahalo, ikiwa uwajibiki kwa lolote linaloweza kukukuta wewe unajibeba. So sababu zipo nyingi, mimi sababu zipo nyingi, naweza nikasema tu kwamba kama profesa hapa anavyosema, sababu zipo nyingi sana ambazo kidogo tukiingia in deep tutakwenda kukuta tumefika mpaka kesho tunazungumza na watazamaji na watangazaji pia wengine watasema hii imekuwa too much.
Lazima jamii ijue sababu zao za kutokufanya hivyo, na ndio maana tuna debate hapa ili tutoe zile changamoto ambazo ziko kwenye jamii.
Ya ndugu mtangazaji, kuna baki basi, wacha nifupishe, tuchukue mbili tumalizie hapo, afu tuingie kwenye mambo mengine.
Okay.
Ni kwanza nikosoe, unajua huyu jamii yeye afanyi kwa kujua, jamii amsaidii maiti kwa kujua, sawa.
Yeah.
Hii sababu ambazo mimi nimetoa ni za kisaikolojia na za kitafiti, sawa.
Okay.
Sijakaa na jamii tukaongea tukafanya nini, tunaangalia kwa nini hiko hivi, kwa nini hiko hivi, kwa nini hiko hivi.
Yeah.
Kupitia utafiti wetu ndo majibu yetu inatokea hivyo, sawa.
Okay.
Kwa hiyo jamii ndo atasikia, atasema kwa hii point, so unasikia tena anasema kwenye point hii sijui ya kutoa kijiji na hii imemgusa. Kwa hiyo kuko pointi nyingi ambazo zinasababisha watu kufanya kitu fulani. Wengine wanashikwa na huzuni, wengine hofu ya kifo, wengine kutafuta mema kwa Mungu, wengine wa kujua, yani hivyo, sawa.
Okay.
Lakini wengine ni inayosababisha watu kusaidia marehemu ambayo ni ya 14 ni kutafuta muungano na familia, kufungua njia ya kuungana na familia, na ile familia ya hapo sasa ndo kwa wale ambao wanatoa labda mchango wa fedha, labda wale ambao unajua kwenye msiba haiko tu pesa ndo zinafanya kazi ama zinaunganisha watu.
Okay. Yaani kupatana na ile familia ambaye okay. Okay.
Kuna wale watu wanalala pale msibani, kuna wale watu wanatoa hata vyombo vyao wanapeleka pale wakasaidie ili jamii iliyofiwa, hata muda.
Yeah. Hata muda. Yeah.
Kuna wengine wanapika chakula, wanawatoa ile masimanzi hivyo.
Yeah.
Haya, kwa hiyo mchango unaleta pamoja jamii na familia.
Okay.
Mchango unaunganisha jamii na familia, kuonyesha mshikamano wakati wa huzuni.
Familia.
Na ya mwisho kabisa ambayo inasababisha watu kutoa ama kusaidia msiba ambao tunasema kwamba tunasaidia maiti ni kutafuta kumbukumbu bora kwa marehemu.
Msiba maiti.
Wanatafuta kumbukumbu bora kwa marehemu ya.
Kumbukumbu, anatafuta kumbukumbu bora kwa marehemu. Okay.
Baadhi ya watu wanatoa mchango ili kuonyesha heshima kwa marehemu na kumuenzi kwa njia ya kutoa msaada kwa familia.
Okay. Yani zile kumbukumbu zitabakia kwa familia.
Kwa familia.
Okay. Na hapo hapo tukisalia hapo. Sasa yeah.
Kwa sababu gani wanafanya hivyo? Wanafanya hivyo kwa sababu wanasema kuna moja kauli inasema kifo ni mwisho, lakini kumbukumbu ni ya milele.
Okay.
Ya, basi.
Yeah. Na ndugu mtazamaji wa Abedi TV, Jicho la Nyumbani, tunachakanua sababu sana ambazo zinapelekea watu kusapoti sana msiba kuliko kusapoti uhai wa mtu. Mtu kaumwa akakosa sapoti, lakini anapofariki sapoti anatoka kwa wingi sana kuja kusapoti msiba. Sababu tumezisikia, lakini pia wataalamu wa haya mambo tunao hapa watatushauri jamii tunafanyeje sasa tuondokane na tabia hizi. Hizi tabia kiukweli si nzuri.
Tuondokane na tabia hizi, tunatakiwa kufanya nini sasa? Chazi, unasemaje? Tuondokane na tabia hizi, unashauria nini jamii?
Ya, katika kushauri kwangu mimi kwanza niseme asante kwa kupata nafasi kwenye ushauri. Mimi ningetamani kushauri kupitia sababu zilizotolewa na profesa, kwa sababu tupo kwenye kushauri sasa. Hawa natoa sababu moja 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 hadi sababu ya mwisho, alafu tunaenda tunachakanua moja moja na tunaonyesha ni namna gani wanatakiwa waondokane na tabia hizo. Likiwa limepitishwa kama nzuri haina mbaya.
Lakini mimi sifikiri kwenda hivyo kwa sababu tutachelewa zaidi. Mimi unajua tukichukua kwa ujumla, sawa,
Chukue sentence ya jumla, tuchukue jumla,
In general,
tunawashauria nini jamii, wanatakiwa kufanyaje sasa?
Ndio.
Pamoja na sababu zote ambazo Profesa unasemaje?
Na kwanza mimi ningeanza kusema kwamba shauri yangu kwa nyinyi jamii ni kwamba tunatakiwa kufundishwa ama tunatakiwa kuwafundisha jamii kuhusu umuhimu wa kumsaidia mtu akiwa bado angali hai. Hizi njia zote ambazo tumesema huku, hizi sababu, yamkini kuna makosa ambayo mnafanya kutokwenda kumuona mgonjwa akiwa hai. Yamkini mngekuwa hapo mngetoa ushauri. Hii magonjwa jamani, na mgonjwa siku zote waga hawi hospitalini tu. Wengine wanapelekwa hata kwenye maombi, wengine wanapelekwa wanabaki nyumbani, wengine wanatumia vidonge ambavyo hakuna kichwa na miguu. Lakini wewe yamkini una kaelimu kako ka afya, ungefika pale ungemkuta yule mtu yupo katika hali fulani, ungetoa ushauri ama ungetoa kitu fulani ambapo kingemsaidia ili kuepusha vifo vya mapema.
Okay.
Sawa. Lakini ungefika pale ungesema, mimi jamani naona moja mbili tatu, tumpeleke hospitalini.
Ya profesa unasema kwamba kuwaelimisha jamii. Hapa ndio tunataka kuwaelimisha jamii, inataka kuelimika hapa. Wafanye nini?
Haya. Yaani inatakiwa kujenga kwanza vituo vya afya bora na elimu ya afya. Sawa, ni ngumu lakini hiyo inatakiwa.
Okay.
Inatakiwa kujengwa vituo vya afya bora na elimu ya jamii.
Profesa, Profesa, tuna watazamaji wanapotutazama sisi wanatakiwa watoe kitu fulani kupitia mashauri ambayo tutakayowapatia kama profesa.
ndio Ndio.
Ya, yale mambo ya kujenga, tunajenga vituo, tujenge nini, sio kila mwanajamii ataenda elimika hiyo sehemu, au sio kila mwanajamii atahusika pale. Lakini mtazamaji anapotazama huu mjadala hapa, anapotazama atasikia kuna mambo atanufaika, na labda kuna mambo alikuwa anayafanya ambayo alikuwa kimakosa, anatakiwa afanye nini sasa kutokusapoti maiti zaidi.
Samahani kidogo, mimi nianzie hapo hapo, ni kwamba kwa jamii inayotuangalia saa hizi kutoka kwenye Jicho la Nyumbani Abedi TV, tuna kidogo ya ushauri tunaokwenda kutoa kwa ajili yenu kutokana na kuthamini sana misiba aidha maiti kuliko kuthamini uhai aidha mgonjwa anapokuwa yupo mahututi aidha anapokuwa anaugua. Ni kwamba tafadhali sana tusikuwe na mila potofu, kwa sababu kuna wale watu wanakuwa kwamba huyu mtu akifa kitakuwa ni kivuli changu labda kinachonilinda. Kuna wale wanasema kwamba ni sijui ni pepo linasaidia familia, linalolinda familia. Kwa hivyo anafurahia mtu kufa ili aje kuwa pepo. Sawa? Hizo ni mila potofu, ndo mojawapo nilisema kwamba ni mila potofu. Lakini pia tuangalie kama ikikutokea ikakurudia, wewe unajihisi vipi? Na msaada wa mtu unaonekana na thamani fulani endapo umekuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii. Na mchango mkubwa, kama mtu anatoa mchango ni kutaka kufanikisha lengo la yule anayehitaji mchango. Sasa inapokuwa ulitoa mchango kwenye msiba na kipindi mtu anaumwa ulishindwa kutoa mchango, hapo sioni kama kuna umuhimu wa mchango wako.
Ya, lakini mimi ningetaka niongezee pale kidogo mtangazaji. Unajua tusitafute mbinu za kuzuia mpango wa Mungu. Sawa? Tusitafute mbinu za kuzuia mpango wa Mungu. Kila kitu kinachotokea hapa chini ya jua ni mpango wa Mungu.
Sawa?
Okay.
Na kama wewe umeumwa ama mama yako ameumwa, hata mimi nikiumwa, kama hakutatolewa msaada mpaka mimi nikafariki, basi ilikuwa ni njia yangu na wakati wangu umefanya nini? Umefikia.
Profesa, ni kweli unaongea ni kweli, ni sahihi. Lakini pia kuonekana effort fulani iliyofanyika, lakini ikafika basi mtu akaondoka kuliko kutokuonesha kabisa.
Ndio. Sasa wewe umenikata Ndio maana umenikata kauli.
Na hapo hapo ndo kwa maana tulisema kwamba inatakiwa kidogo tuachane na fikra. Unajua hata kuna watu wanauawa kwa tuseme kwa ujinga fulani, na sio tuseme ujinga, tuseme kwa uvivu fulani wa kufikiri na kutafakari, kupambanua mambo fulani, kwa kusema kwamba hii ni njia aliyopangiwa. Sawa?
Yeah.
Ina maana kwamba una uwezo wa kusema kwamba mtoto amedumbukia kwenye bafu la maji, alafu unamuona kabisa anataabika mle ndani, wewe ukiwa umezubaa kwa kutegemea kwamba ndo njia yake. Sawa?
Yeah.
Yeah, tuseme kwamba hizo zote ni sababu ambazo kidogo zinaturudisha nyuma. Ya, sababu ambazo si za msingi sana, kwa sababu sababu ambazo si za msingi zipo nyingi, kila mtu ana sababu zake ambazo hata hatukuzitaja hapa, lakini huenda zikawa si za msingi. In short, tuseme tu umuhimu wa kumsaidia mtu akiwa yupo hai unazidi mamilioni, na msaada si lazima tu kwenda kufanyaje, kutoa misaada kama pesa, lakini hata ushirikiano wako unapokuwa unamuuguza mgonjwa na ushirikiano wako unapokuwa msibani unakuwa na utofauti kidogo. Ina maana unapokwenda kushirikiana katika matatizo na yule aliye na tatizo inafaa zaidi kuliko kushirikiana naye pindi ameshafariki.
Lakini hapo hapo nikiongezea, mimi naona niishie hapa, lakini nataka niongezee kidogo. Unasema kwamba kushirikiana na mtu kipindi alikuwa anaumwa hakutakuwa sawasawa na kipindi umempoteza ndugu yako. Lakini cha kukumbusha nikwambie ndugu mtangazaji ni kwamba kipindi wewe unafia huna nguvu tena, utahitaji watu wakusaidie. Sawa? Kipindi wewe unafiwa utakuwa hata na nguvu, yani hata wakikuachia naye pale huwezi hata ukampeleka sehemu. Sawa? Hivyo utataka watu tena wafanye nini? Wakusaidie. Unaongea vizuri, ni kwamba watu wanatakiwa wahamasishwe na wafundishwe namna gani wanatakiwa kujitolea na kumsaidia nini mtu akiwa mgonjwa. Hiyo ni vizuri, lakini kama nimesema tusipinge mipango ya Mungu, sijamaanisha kwamba mtoto aachwe kwenye dumu la maji, sijui kwenye jaba la maji abaki humo ndani ili ndo mpango wa Mungu. No, kama ni mpango wa Mungu, Mungu anaweza akamuingiza mtoto wako kwenye dumu la maji huku kwenye jaba la maji, wewe uko hapa hapa na usijue, ndo mpango wa Mungu. Yaani anakufuta kumbukumbu. Mungu anaweza akamtuma hata mtoto wako akalale usingizi, wewe unajua mtoto wangu analala, kumbe ameenda. Sawa, huo ndo mpango wa Mungu huo. Kwa hiyo ukiona unaumwa, unapewa msaada mpaka ukaponywa, mpaka ukapona, maanake ni Mungu kwanza amefanya nini? Mungu amesaidia, Mungu amekutibu kupitia watu waliokusaidia, waliokusogelea. Maanake ni nia ya Mungu wewe uendelee kuwa hai. Lakini watu wakibaki wakikukimbia, maanake ni mzigo wako unatakiwa upambane nao, na ni kifo chako kimekufikia tayari kwenda. Lakini kama ulivyosema ndugu mtangazaji, kusema kwamba tuoneshe basi effort mtu kabla ya kupoteza nani uhai wake, basi hiyo ndio tuambie jamii kwamba wanatakiwa kujitolea, na ndio maana nilisema tunatakiwa tuambie serikali na walimu watufundishe kuhusu afya yetu, kwa sababu mimi nikijua afya, dalili, patolojia ya ugonjwa fulani, mimi naweza nikaja kwako wewe ambao hauna elimu ya magonjwa fulani, wewe yamkini mwanao anaumwa malaria, unasema ni mapepo, unampeleka kwenye maombi kule, wanashindwa kumtibu, wanashindwa kumwombea, magonjwa yakatoka, ukamrudisha nyumbani. Lakini kwa kuwa mimi najua patolojia, dalili zile za magonjwa ya malaria, nikimkuta mtoto wako anatapika vitu vya njani, sijui anasema mnachoka, baridi, anatetemeka, mimi nitajua ni patolojia kwamba ni sehemu fulani za mwili ndio kuna matatizo, ndio maana huyu mtu anajisikia hivi. Basi hapo mimi naweza nikakushauria kwamba naenda sehemu fulani. Kwa hiyo ni muhimu sana jamii ifahamishwe kuhusiana na afya zao, ili pia waweze kuwa na epusha vifo vya mapema. Basi mimi
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Dr. Chazi, ni kama una neno ya kumalizia hivi.
Ya, kiukweli maneno yapo, maneno yapo, sema tu labda kidogo inaweza ikawa ni kuchosha watazamaji, lakini mimi hapo pia nitakwenda kuzungumza tu kwamba jamani, shauri langu ambalo lipo kila muda yani ili halitokwenda kukoma ni kwamba tulisema ni bora ukajaribu alafu ukashindwa kuliko kushindwa kujaribu. Na kama inapotokea ukaja msibani huku kuwajibika kwenye matatizo ya ndugu yako, kiukweli hapo hujatenda mema. Na inatokea vipi sasa mtu anakuja msibani na hakuwajibika kwenye magonjwa? Ndio pale tunasema labda hakujua, sawa, labda hakujua. Na hususan sana mimi ninapokwenda kujikita ni kwa wanajamii wa ndani kabisa ya mfiwa, sawa. Nikikumbuka kwenye kitabu sijui cha Samueli sijui nani pale, kuna mtu aliuguza, nafikiri kwenye Biblia ipo. Nafikiri we ni mwanadini na utakumbuka andiko, sema nimelisahau ile andiko. Kuna mtu aliuguza mwanae, alivyouguza mwanae alitaabika naye huku na huku, hata akiletewa chakula alikuwa hataki kula, sijui mpaka vijakazi walikuwa anamleteaga nguo za kubadili na maji ya kuoga, alikataa kabisa, akiwa anazungumza na Mungu namna gani mtoto atapona. Lakini ilifika stage, kwa sababu ndio mpango wa Mwenyezi Mungu, alimchukua, sawa, akawa amefariki kabisa. Na baada ya kugundua kwamba amefariki mwanae, baada ya kugundua kwamba amefariki, sawa, aliinuka akaomba chakula, akala, akabadili nguo, sawa. Unaona, kwa hivyo ikaonekana kwamba kumbe kipindi cha kusumbukia mtu ni kipindi yupo hai, kipindi cha ugonjwa wake.
Yaani alionyesha effort zake kwanza.
Ndo effort hizo, sawa. Nafikiri hiyo iko hivyo. So mimi shauri langu ni kwamba tujaribu kuonyesha effort kabla ya umauti haujamfikia mtu yeyote yule. So tusubiri umauti ufike, baadaye tutafute sifa za kusema kwamba yule jamaa ndo alilisha msiba wiki nzima. Yule jamaa kama uliona zile Prado, aiza zile Land Cruiser, aiza tuseme sijui zile Jeep zimetoka Dar es Salaam zimekuja Kigoma, ni yule jamaa ndo amegharimu 700,000 za dola. Kiukweli hapo si salama. Mimi niseme niishie hapo.
Na mimi ningetaka nimalizie kidogo kwa sababu jamaa amenisababisha kuongea na nilikuwa nishasema
Niishie.
Okay.
samahani kidogo. Na mimi ningetoa ushauri kwako wewe mtazamaji.
Yeah.
Unajua, kwanza kipindi mtu anafariki wanasemaga Mungu ametoa na Mungu amechukua.
Amechukua.
Na Mungu hawezi kukuadhibu wewe kwa sababu hawezi kuniadhibu mimi kwa sababu sikukusaidia wewe, lakini Mungu anaweza kukuadhibu wewe kwa sababu haukumtegemea yeye, haukulilia msaada kutoka kwake. Kwa hiyo wewe unapokuwa kwenye matatizo, kwanza mtangulize Mungu mbele, hapana kumtanguliza mtu kama mimi, usitangulize mimi. Unajua, unapomtanguliza Mungu mbele, Mungu atatuma wamalaika wake wananiingia mimi, ndio unakuja kwako. Wamalaika wataniingia, hata ile dhamiri tu kwanza, hiyo dhamiri ambayo mimi nitaipata ni ya kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Baada ya wewe kumtanguliza Mungu, Mungu anashusha malaika wake ananiingia mimi, afu mimi sasa natoka na kufuata sasa wewe. Nafika pale, kama utakuwa kupona utapona. Hiyo ni ukweli. Ukweli waga unauma lakini unaumiza. Ukweli unaumiza lakini unapona. Ndo kitu ambacho naweza kusema. Kwa hiyo kwa matatizo yako mtangulize Mungu mbele, na mengine utapata msaada wa zaidi. Na hawa watu ambao unatafuta wakujie, usiwatafute zaidi, omba uponyaji kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atakusaidia. Lakini kumbuka kwamba kuna mipango ya Mwenyezi Mungu na mpango wake lazima utimie. Watu wote wanaweza kasimama kipindi ya magonjwa yako ama kipindi ya ndugu yako, wanaweza kasimama, lakini kama Mungu amesema no ni no. Na wewe unaweza kasimama peke yako, lakini Mungu akisema yes itakuwa ni yes. Kwa hiyo mtangulize Mungu mbele na umtegemee yeye zaidi. Kama ni watu watajaa, msaada utaupata na kila kitu. Asante.
Ya ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani, tulikuwa na mjadala kabisa kwa ajili ya kwa nini kumsaidia maiti kuliko kusaidia uhai wa mtu bado angali mgonjwa kumsaidia, na tumeyapata mengi sana kutoka kwa maprofesa wetu, wamekuelimisha zaidi sana sababu ni zipi ambazo zinapelekea watu kusaidia msiba kuliko kusaidia uhai wa mtu, na wametueleza kwa kina kabisa. Basi Endelea kukaa hapo hapo kwenye TV yetu Abedi TV, jicho la nyumbani. Usikose kusubscribe channel yetu, share and comment. Pale ambapo unaona kwamba una mchango fulani ambao unaweza ukautoa, andika comment yako pale, basi utaona comment yako na tutaifanyia kazi. Usikose kuzungukia channel yetu ya Abedi TV, jicho la nyumbani. Alamsik.
Abedi TV, jicho la nyumbani.